Bwana, kwa kile ambacho ameweza kukisema kocha wa Azam FC bila shaka kitaweza kukuacha mdomo wazi wewe ambaye shabiki wa kikosi cha Simba, lakini pia na shabiki wa kikosi cha wananchi da Young Africans. Sasa kipi ambacho ameweza kukisema kocha huyo wa Azam FC Florence Ibenge? Ikumbukwe ya kwamba Florence Ibenge ni moja kati ya makocha nguli kwelikweli na makocha bora kwelikweli. Ni moja kati ya makocha ambao waliweza kuwindwa na vilabu vikubwa katika ardhi hii ya Tanzania, nikimaanisha Young Africans, lakini pia na Simba Sport Club. Mara kadhaa zilikuwa zikihusishwa na kuweza kumsajili Florence Ibenge, lakini kwa sasa aliweza kusaini kandarasi ndani ya kikosi cha wana lambalamba Azam FC. Sasa kipi ambacho ameweza kukisema Ibenge kuhusiana na nyota wa kikosi cha wananchi da Young Africans? Hakikisha unabonyeza neno subscribe katika chaneli yetu ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Zone Plus, na sisi kama Simba Zone Plus tunaendelea kusemea kwamba ndio kwanza tunajua nini ambacho mdau wa soka unahitaji. Hivyo tupo hapa kuendelea kukujuza na kukufahamisha habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ambazo zinaendelea kutikisa katika nchi hii ya Tanzania. Lakini pia kwa sasa bila ya kupoteza muda, tuanze na taarifa ambayo imeweza kutukusanyisha mimi mtangazaji pamoja nawe shabiki pamoja na mwana soka. Naamini upo hapa ili uweze kujua nini ambacho kimeweza kusemwa na Florence Ibenge, kocha wa kikosi cha Azam FC. Bwana Azam FC kupitia kwa kocha wake Florence Ibenge ameweza kutoa povu mbele ya kikosi cha wananchi da Young Africans. Hajataka kulemba ama kusubiri, ameamua kuchana ukweli na kuweza kusema ya kwamba bwana Young Africans mliweza kuchezea karata mbovu kuweza kusajili winga kutoka katika kikosi cha Viper pale nchini Uganda. Bwana winga huyo bila shaka ni Allan Okello. Kumbukwe ya kwamba Allan Okello aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi cha wananchi da Young Africans akitokea katika kikosi cha Viper baada ya kuweza kuperform vizuri katika michuano ya AFCON pale nchini Morocco. Mchezaji huyu aliweza kusajiliwa, lakini pia akiwa na matumaini makubwa ya kuweza kufanya mazuri na makubwa ndani ya viunga vya wananchi da Young Africans. Kutokana na mambo yanavyozidi kwenda, bwana mchezaji huyu mpaka sasa hajaweza kupachika bao lolote ndani ya kikosi cha wananchi da Young Africans. Ibenge ameweza kusema ya kwamba Yanga mmeweza kuingia mtumbwi wa vibwengo baada ya kuweza kumsaini mchezaji huyu. Ni mchezaji ambaye aliweza kuonekana ya kwamba huenda akawa good ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Ibenge ameweza kusema ya kwamba niliweza kumtazama nyota huyu wa kikosi cha Yanga katika mchezo mkubwa ulioweza kukikutanisha kikosi cha Young Africans dhidi ya Simba. Kumbukwe ya kwamba ukitaka kujua mchezaji wako ni mzuri, basi mpe nafasi aweze kuonyesha uwezo wake ndani ya dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo ni moja kati ya mchezo ambao unakuwa ni moja kati ya mchezo mkubwa, lakini pia ni mchezo ambao unampa mchezaji presha kubwa, hivyo akiweza kuperform vizuri ndani ya dabi, basi tunaamini mchezaji huyo moja kwa moja huenda akawa na makali. Kwa nini nyota wa Simba wameweza kuonekana ndani ya dabi ya Kariakoo na ubora wao sasa umeweza kudhihirishwa baada tu ya kuweza kuperform vizuri. Ukiweza kumtazama Ancent Oula, nyota huyu ambaye anakipiga katika mbavu ya kushoto, ni nyota ambaye ameweza kumkalisha nje bwana Elia Mpanzu, lakini pia mbavu ya kulia inashikwa na Gay, moja kati ya winga hatari kwelikweli ambaye anaendelea kuwindwa na kuendelea kuperform vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana Libasse Gueye ni moja kati ya nyota ambao wameweza kuimbwa katika dabi ya Kariakoo. Bwana huyu ndio Florence Ibenge ameweza kutabiri na kuweza kusema ya moyoni kuhusiana na nyota wa kikosi cha wananchi Young Africans Allan Okello, na kuweza kusema ya kwamba Young Africans mmeweza kuteleza kwa usajili huo na hautoweza kuwapa matunda ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Una lipi la kuweza kusema na maoni yako yapi juu ya Florence Ibenge, kocha huyu wa Azam FC, kuweza kutoa dukuduku lake la moyoni kuhusiana na performance ya Allan Okello ndani ya kikosi cha Young Africans? This is Simba Zone Plus, tunakupa habari za moto moto na zile ambazo unataraji na ambazo unahitaji kuweza kuzipata. Subscribe this channel for more update news. Thank you.